Okay. Unafikiri mtu akikwambia kwamba anamiliki duka mtandaoni, yani online shop, unafikiri anamaanisha nini? Au yes. So, today nataka nikueleze namna gani ambayo unaweza kuanza biashara ukiwa na shilingi zero, yani ukiwa hauna pesa kabisa, na ukaanza biashara yako ukapata wateja na ukapata kipato. Unachotakiwa kufanya ni wewe tu kuhakikisha kwamba una simu yako na bando, kwa sababu kama una simu una scroll on TikTok au unaweza kuchat na watu like you have a bando, una uwezo wa kununua bando, basi una uwezo wa kutengeneza pesa. Unachotakiwa kufanya, mfano today, angalia, fikiria chochote kile unataka kuuza, bidhaa yoyote ambayo unafikiria tamani kuuza. Mfano tuseme unataka kuuza gauni hizi za kike, right? Yeah, unaweza ukaenda ukatoka hapo ulipo nyumbani kwako, nenda kwenye duka ambalo wanauza magauni, angalia gauni ambalo ni zuri. Yes, ongea na muuza duka, mwambie naweza kupiga picha na hili gauni. Ukapiga picha nzuri, piga picha nzuri sana ile gauni. Yes, kama linawekwa kwenye mdoli au ukimwomba uvae mwenyewe. Just kuna magauni ya sample kwenye wauza maduka sehemu mbalimbali. Mtu yote anauza jumla lazima ana sample. Kwa hiyo unaweza ukajaribu, ukapiga picha nzuri, nenda rudi nyumbani, nenda kapost, fungua account ya Instagram, fungua account Facebook, fungua account TikTok, post kwenye status, weka post kila mahali, weka bei yako ambayo unaona bei amekwambia ni 10,000, we add tap hapo ambao unaona ni faida ambayo itakuwa ni sawa kwako, then itangaze. Lazima kuna mtu atapenda. Kote huko ulikotembea lazima kuna mtu atapenda kile kitu, then atakwambia wewe unahitaji hiyo nguo hapo, mwambie okay. Okay. Akikwambia anahitaji, umeshakubaliana naye bei, mwambie okay, naomba unini, naomba ulipie, then tunakufanyia delivery. Actually at least mtu awe karibu around na wewe hapo. Yes, lazima upate tu mtu mmoja atakayekipenda kile kitu. Wewe kachague kitu kizuri, lazima mtu atapenda kile ulichokionyesha. Then mwambie alipie, mtu analipia, unaenda kuchukua kwa muuza duka, unampelekea mteja. So umeshatengeneza faida yako ni 10,000, 20,000 kwenye ile nguo moja. Sijui unafikiria online store ni kitu gani? Online store ni ile swala la mtu kununua bidhaa kutoka kwako kwa kuiona. Kwa hiyo ndivyo unavyotakiwa kufanya, ni kuhakikisha kwamba wewe unatangaza bidhaa kila mahali, watu wapate kuona bidhaa yako iwe nzuri tu, lazima utapata mnunuaji. So kama unapenda tips kama hizi za kuanzisha biashara, ni follow, share na marafiki na wao wapate kujifunza chochote kile. Kama una swali lolote, uliza hapa kwenye comment.